Taarifa rasmi iliyotufikia Uhondo TV hivi punde. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ametoa wito kwa Watanzania wengi zaidi kujitokeza kufuga wanyamapori kupitia bustani za wanyama zoo ili kuongeza idadi ya wanyama hao na hivyo kupanua fursa za utalii na ajira. Mheshimiwa Rais Magufuli amewapongeza baadhi ya Watanzania walioanzisha zoo hizo akiwemo Luteni Jenerali mstaafu Samuel Ndomba, Lugari Mini Zoo Mbinga, Dar es Salaam Zoo, Bahari Zoo na wengine ambao wamefuga wanyamapori katika bustani na mashamba yao. Amefafanua kuwa ufugaji wa wanyamapori unaruhusiwa kwa mujibu wa sheria ya wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009 na kwamba Watanzania wanayo haki ya kuwapata wanyamapori hao kwa mujibu wa sheria na taratibu, kuwafuga mahali popote panapofaa na patakapowezesha watalii wa ndani na nje ya nchi kutembelea. Kuna nchi nyingi ambazo wenzetu wananufaika kwa ufugaji wa wanyamapori ikiwemo Afrika Kusini. Wanapata watalii wengi, watu wao wanapata ajira na wanaowekeza kwenye ufugaji huu wanapata fedha. Sioni sababu kwa nini sisi Watanzania tusifuge wanyamapori wakati sheria zinaruhusu kufanya hivyo. Changamkieni fursa hii ndugu zangu. Wataalamu wa wanyamapori, fundisheni wananchi kufuga wanyamapori na wahamasisheni kufanya hivyo. Viongozi wastaafu, jitokezeni kuonesha mfano kama alivyofanya Luteni Jenerali mstaafu Ndomba kule Mbinga. Maeneo ya kufuga yapo mengi, amesisitiza Mheshimiwa Rais Magufuli alipokuwa akizungumza na maafisa na askari wa wanyamapori wa hifadhi ya TANAPA waliopo katika hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Rubondo. Ameongeza kuwa serikali imedhamiria kupanua na kuboresha maeneo ya vivutio vya utalii ambapo katika miaka 4 iliyopita hifadhi za taifa zimeongezeka kutoka 16 hadi 22 na nyingine zikiwa mbioni kuanzishwa. Kutokana na kutambua kuwa utalii ni sekta inayochangia vizuri katika pato la taifa na inayotoa ajira kwa Watanzania wengi, kwa sasa Tanzania ina zoo 23, mashamba ya wanyamapori 20 na ranchi 6. Imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Chato Gerson Msigwa. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV.